Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, suala ambalo tupo nalo hapa kuhusikana na hukmu ya hadithi ambayo inazagaa kwa sasa, hadithi inayosema man swama thalathata ayamin min shahrin haramin alkhamisa waljumuata wassabta kutiba lahu ibadatu sanataini, kwamba atakayefunga siku tatu kunako miezi au kunako mwezi mtukufu, siku tatu hizo ikawa ni Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, basi mtu huyu ataandikiwa ibada ya miaka 2. Kufunga kwako hizo siku tatu utaandikiwa ibada ya miaka 2. Hadithi amepokea Imamu At-Tabarani kwenye kitabu chake Al-Mu'jamu Al-Awsatu, hadithi nambari 1789, sawa na mujalladi wa pili ukurasa wa 219. Hii hadithi maulama wamesema kwamba si sahihi, hii hadithi ni dhaifu. Ukitizama kwenye kitabu Majma'u Zawaid wa Manba'u Alfawaid cha Imamu Al-Haythami aliposema hadithi hii amepokea Imamu Tabarani kwenye Mu'jam al-Awsat, kwenye wapokezi wake kuna mtu anaitwa Yaqub ibn Musa al-Madani, majhulun, hajulikani. Kadhalika kuna mwingine anaitwa Maslamatu ibn Rashid al-Himmani, huyu pia alikuwa ni mwenye kujigonga gonga kwenye hadithi. Wengine wanazuoni wakasema kwamba vile hategemewi kwenye masala ya hadithi. Kwa hiyo hii hadithi sio sahihi, kama jinsi Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kwenye Silsilatul Ahadithi Dhaifa mujalada wa 10 ukurasa wa 123 nambari ya 4611 alipoleta hiyo hadithi akasema dhaifun, hadithi ni dhaifu, kisha akaanza kutaja sababu za udhaifu wake. Kwa hiyo hii hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu. Kuhusikana masala ya kuswaumu ndani ya kila mwezi siku tatu, hayo yamethibiti kwenye hadithi iliyokuwa sahihi. Swaumu siku tatu ndani ya kila mwezi imethibiti kwenye hadithi zilizokuwa sahihi, bali wengine wanazuoni wakaona kwamba vile ni bora hizi siku tatu ziwe katika ayyamul bid, zile siku tatu za masiku meupe, siku za bedha, wakistadili na hadithi ambayo ameipokea Imamu Nasai na wengineo kwenye Sunani al-Kubra. Japo kuna baadhi ya wanazuoni wameona kwamba vile hadithi ya bedha ni dhaifu, wengine wakaona kwamba ni sahihi, lakini hadithi ya kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi ni hadithi iliyokuwa sahihi. Na hizi siku tatu ndani ya kila mwezi yaweza kuwa mwanzo wa mwezi, yaweza kuwa katikati ya mwezi, yaweza kuwa mwisho wa mwezi. Yawezekana ukafunga mwanzo wa mwezi siku moja, katikati ya mwezi siku moja, mwisho wa mwezi siku moja. Falmuhimu iwe ni siku tatu ndani ya kila mwezi, utakuwa umeingia katika malipo ya mwaka mzima, ikiwa kwamba utaenda na hali hiyo katika kila mwezi. Ama hadithi hii kustadili nayo, sijui ni siri muhimu, siri nzito ambayo imepatikana. Hii hadithi haijathibiti na Allah ndiye mjuzi zaidi.